Mafans wangu, kwa majina naitwa Joyce Kariuki na mimi ndiye Mama Badmalo. Ningependa kuwashukuru sana kwa kunishikilia. Mumenishikilia kwa njia nyingi sana, kwa maombi, mawazo, mumenipatia mawazo mengi sana, kama kwenda kwa pasta, mapastas tofauti tofauti ambao sitashinda nikitaja. Okay, nilichukua huo mwelekeo. Mimi mwenyewe nimekuwa nikiomba, nimekuwa mwombaji ndio. Nikafika mahali nikaona ni kama nakata tamaa. Leo hii nilionelea niendelee tu na kufuata maoni yenu ya kutafuta pasta. Kwa kweli nilitafuta pasta na tukaweza kuongea na kijana na akakubali kuja na akaweza kuombewa. Lakini sasa mambo yamezidi kuwa mabaya, sijui. Ningeomba mawazo yenu pia, msiniachilie. Jambo hili ni ngumu. Nyumba yangu imechomeka kabisa, hakuna mapatano, hatuelewani. Steve mwenyewe sijui ako wapi. Watoto wanamuulizia kila kuchao. Baba yake sasa hivi amewaka moto, hataki kuniona. Mimi mwenyewe kusema ukweli, niliolewa na mwanaume ambaye anakaa kama simba. Simba kabisa, simba. Mimi hata sijui nikamwacha, sijui kama anaweza pata mke. Sidhani kama anaweza pata mke. Yaani hata mkikosana tu kidogo tu hapo, kidogo tu kwa nyumba, kukaa na yeye, kuketi na yeye chini, mafansi wangu jamani, ni ngumu. Ni mgumu, ni mgumu. Kama sasa vile tulipozaa Steve, wacheni tu niwaelezee, tulipozaa Steve tulianzana vizuri, mtoto akaingia shule. Hata kama tulimlea na mashida, tuliendelea tu vizuri. Mtoto akaingia shule. Alipofika kiwango kingine, alianza madharau na huyu mtoto. Mtoto hata alimwachanisha, hata hakuendelea na shule. Mungu wangu, Steve alianza matatizo kitambo. Nimepambana na huyu mtoto, nimemsomesha nikiwa tu peke yangu, nauza tu mboga kwenye kibanda, na nikaweza kumsomesha akafika mahali alifika, na Mungu akambariki akaweza kuenda ng'ambo. Mafansi wangu, kwa kweli sijui ni nini baba Steve alichoona kutoka kwa Steve akageuka. Sijui aliona siye mwanae, sijui aliona mtoto ni wa nani, sijui. Nimeketi chini nikajiuliza tu. Nimekuwa nikijiuliza ni nini kiliingia katikati ya baba Steve na Steve. Sikuwahi kujua ni nini. Mungu wangu, ninaomba muendelee kunishikilia kwa sababu mahali niko, niko mahali pabaya sana. For one, Steve sijui aliko. Babake Steve hataki kuniona. Kabisa hataki kuniona. Sijui hata nielekee wapi. Kwa kweli mafans, hata ukiangalia vizuri, hata kama ni wewe, ukuwe na mwanaume anakaa kama baba Steve, kwa kweli wewe unaweza fanya nini? Hebu nipeeni tu maoni, nione kama hata hayo maoni yanaweza nisaidia. Nijue yale nitakayofanya. Nione kama nitapitia hiyo njia ambayo angalau mtanipatia. Nione kama tutasaidiana ili nipate mwelekeo jamani. Nimeteseka. Mimi sijaachilia huyu mtoto. Hata kama sikumwambia baba yake. Kwa upande mwingine pengine naweza kuwa nilikosa. Lakini ukiangalia vizuri, wanawake wengi wanapitia matatizo.
Kutokana kwa waume zao, matatizo ambayo yanafanya wakati mwingine usikie ni kama hata umekata tamaa ya maisha. Kulingana na yale mtu anapitia, inakubidi wakati mwingine uchague yale unaweza mwambia bwanako na mengine uyafiche. Kwa kuwa ukiangalia tu vizuri, kuna mambo ambayo unaweza mwambia ujikute hatarini, ujikute hata amekupiga na amekuumiza. Sasa hata unakuwa sasa wewe sasa hata sio mtu tena. Naweza kuwa nilikosea na naweza kuwa nilifanya jambo ambalo bado upande mwingine ni mzuri. Ukiwa hapa duniani huwezi jua mwelekeo wako utakuwa upande gani, huwezi jua. So nawaomba nyinyi mafans wangu, msiniwachilie. Vile nimekuwa nikipigana hii vita, kusimamisha ndoa si rahisi, inahitaji uvumilivu. Kwa kweli nimevumilia, sijakosa miaka 14 kuendelea kwenye hiyo ndoa. Wale watoto wengine wawili wako sawasawa, baba yao hana shida na wao, shida tu ni kwake Steve. Leo hii nyumba yangu imeharibiwa na Shanice. Leo hii nikiangalia vizuri, nyumba yangu imeharibiwa na Shanice. Huyu msichana anayeitwa Shanice ameniharibia nyumba. Nyumba yangu inachomeka. Aliposhikana na kijana yangu, hata roho yangu ilimkataa tu, kwa kuwa mbeleni hata sikuwa namjua. Ni vile tu nilikuwa naongeleshana na mtu kwa simu, lakini roho haikumpenda. Na hata wakati nilipokutana naye, roho sasa hata ilimkataa kabisa. Leo hii amekuwa chanzo cha mimi kukosana na mume wangu. Hata kama hatukuwa in good terms na bwana yangu, lakini mambo hayakuwa vile yalivyo sasa hivi. Sijui mbona shetani alikuja akatuingililia. Sijui mbona mambo yamekuwa hivi. Mungu wangu, ninakuomba uendelee kunishikilia, usiniache. Tazama sasa hivi ninavyoteseka, ninalala nje. Huyu mwanaume hataki kuniona, ananifukuza. Steve sijui ako wapi. Hawa watoto wengine hata sijui wanapikiwa na nani, sijui wanaenda shule vipi. Baba Steve hataki tukae chini, amekuwa kama simba. Mafans, naomba mnipatie mawazo, mniandikie kwenye comments zenu vile naweza fanya angalau hata Baba Steve arudi chini, tuweze kupatana, tujue huyu mtoto sasa mimi mwenyewe Steve sasa sijui nitamtoa wapi. Shanice mwenyewe, mimi mwenyewe sitaki kumuona kwa kuwa yeye ndio chanzo. Sasa mimi nitawatoa wapi? Baba Steve anataka Shanice. Baba Steve anataka Steve mwenyewe, ilhali Steve mwenyewe hataki kuniona. Simu yake haiendi, alizima. Sijui shida iko wapi, lakini Mungu yupo. Mungu najua yupo. Tukisaidiana na nyinyi katika maombi, katika mawazo, naona sitakosa mwelekeo ambao nitaouchukua, kwa kuwa mmekuwa mkisimama na mimi, hamjaniachilia. Ingawaje wengine wananiambia eti mimi sijui kuomba maombi, imani yangu iko chini. Sometimes kama binadamu, wakati mwingine Unahisi uko chini, unahisi hata ukiomba maombi hayaendi, lakini kwa sababu ya imani na kujipatia nguvu, ndio maana tunawezana na haya mapito yote ambayo tunayoyapitia. Kwa hivyo mimi ningependa tu msiniachilie, vile tu tulianzana tu, tupelekane tu hivyo polepole hadi mwisho. Na mimi najua tu mambo yatakuja kukua mzuri, kila kitu itakuwa shwari. Naomba mnipe mawazo yenu nione kama naweza yafuata, kwa sababu mimi mwenyewe sijiwezi bila nyinyi.